إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, majina matukufu, na ndio maana twajinasibisha kwa majina yake. Tukisema maadamu jina ni Allah tunajiita Abdullah, maadamu jina lake ni Ar-Rahman tunajiita Abdurrahman, maadamu jina lake ni Al-Qadir tunajiita Abdul Qadir, mja wa Al-Qadir. Na majina haya ya Mwenyezi Mungu yamebeba maana mazito, na nataka leo insha Allah tuangazie maana Al-Qadir, jina la Allah Al-Qadir. Al-Qadir na Al-Qadir na Al-Muqtadir, majina haya matatu yamebeba maana moja, kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza, japokuwa inabeba maana ya ziada, lakini ya msingi ni kwamba Allah ni mweza wa kila jambo. Al-Qadir. Al-Qadir bimaana the most capable, hakuna ambaye ana uwezo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama neno ama jina Al-Qadir imekuja katika Qur'an, kadhalika Al-Qadir imekuja katika Qur'an, kadhalika Al-Muqtadir pia imekuja katika Qur'an. Ama Al-Qadir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Al-An'am aya namba 65, Qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum 'adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ama jina Qadir imekuja kama ilivyokuja katika suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ama al-Muqtadir imekuja katika Qur'ani aya suratul Qamar aya namba 55, Mwenyezi Mungu asema fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Sasa Al-Qadir ni jina la Allah na limebeba sifa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza, pia Al-Qadir, pia Al-Muqtadir. Na hili jina Mwenyezi Mungu hutukumbusha katika Qur'ani kwa njia tofauti tofauti, na hii sifa hupatikana. Haijakuja katika Qur'ani peke yake, pia imepokewa katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwafundisha masahaba wamtaje Mwenyezi Mungu, asema mnapomtaja Mwenyezi Mungu kuonesha kwamba yuko peke yake na ni yeye peke yake astahiki kuabudiwa, pia tajeni kwamba yeye ni mweza wa kila kitu, kama ilivyokuja katika dua dubura kulla salatin, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bali pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza ya kwamba pindi wewe unapomkosea Mwenyezi Mungu ukataka kumrudia, usiwe na shaka ya kwamba atakusamehe. Jua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwaweza kukusamehe. Na kule wewe kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yuweza kila kitu, bali yuwaweza kunisamehe, itakuwa sababu ya wewe kusamehewa, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, hadithi al-Qudsi, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu asema, inna Allah tabaraka wa taala yaqul man alima minkum anni dhu qudrah ala maghfirati adh-dhunub ghafartu lahu wala ubali ma lam yushrik bi shay'a. Allah asema katika hadithi al-Qudsi, man alima minkum, yeyote kati yenu akijua na kukubali na kuamini, anni dhi qudra, kwamba mimi na uwezo, ni mimi nilikuwa na uwezo, ala maghfirati dhunub, ya kwamba naweza kumsamehe, ghafartu lah, nitamsamehe, wala ubali, bila kuangalia amefanya madhambi gani, ma lam yushrik bi shay'a, maadamu hajafanya ushirikina. Kwa hivyo kule kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza, bali Mwenyezi Mungu aweza kunisamehe nikimrudia, Inakuwa na athari kubwa, bali inakuwa sababu ya kusamehewa. Katika maneno mazuri ambayo niliona, asema mmoja katika Allah ambaye aliwafungulia ilmu, asema you can take 1,000 steps to go away from Allah, but you only need one step to come back to him. Waweza kuchukua hatua 1000 umkimbie Mwenyezi Mungu, lakini pale ukimrudia Mwenyezi Mungu, you only take one step na Mwenyezi Mungu atakupokea. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupokee na tujalie ni wale watakaomtubia Ramadhani hii. Hii maana Qadir na Al-Qadir na Al-Muqtadir katika lugha yamaanisha as-saytara wat-tamakkun wal-haymana ma'a al-hikmati tam. Ni mtu kuamini ya kwamba maana yake Al-Qadir na Al-Muqtadir na Qadir ni kwamba aliyekuwa na uwezo na aliyemakinika, the one who's in control of everything, ambaye ana uwezo, the most capable, maa hikmati tamma. Na Mwenyezi Mungu anapokuwa ni mwenye kufanya jambo kwa uwezo wake, hafanyi eti kwa sababu mimi na uwezo, just for the sake of it. Mwenyezi Mungu akifanya jambo na ana uwezo afanya kwa hikma, tofauti na wanadamu wanapokuwa na uwezo wa kufanya jambo wanafanya just because I can do it. Lakini Allah hayuko hivyo, ana uwezo tena yuweza kufanya kila kitu, lakini uwezo wake akifanya jambo afanya kwa mpangilio na kwa hikma. Who is the most wise, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa bahati mbaya wanadamu wanapokuwa na uwezo hujisahau na hufanya mambo bila hikma, bali saa zingine hufanya kwa dhulma. Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, asema kuntu adribu ghulaman li, asema nilikuwa na kijana wangu mfanyikazi mtumwa, na zama hizo people had slaves, kama vile Bilal radhiyallahu anhu alivyokuwa, alikuwa ni slave. Baadaye Allah akaleta faraja, akaachiliwa huru kupitia mali ya Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Abi Mas'ud radhiyallahu anhu asema kuntu adribu ghulaman li, nilikuwa na kijana mdogo ambaye ananihudumia, mtumwa, my slave boy. Akakosea, nikaanza kumpiga na kumpiga na kumpiga. Asema katika hali ya kumpiga, fasami'tu min khalfi sautan, nikasikia sauti nyuma yangu, ya Aba Mas'ud, i'lam Aba Mas'ud, Allahu aqdaru alayka minka alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kwamba alipokuwa nampiga huyu mtoto, asema nasikia sauti, naambiwa i'lam, ewe jua Aba Mas'ud. Nikiangalia anayeniambia maneno haya si mwingine ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. I'lam Aba Mas'ud, ewe Abu Mas'ud, jua ya kwamba Allahu aqdaru alayka minka alayhi, ukijiona una uwezo juu yake ndo wampiga namna unavyompiga, basi jua ya kwamba Allah ana uwezo mkubwa juu yako kuliko wewe vile unavyokuwa na uwezo juu yake. Asema maneno hayo yalinishtua, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alitumia fursa hiyo kumwonesha Aba Mas'ud, usijione una uwezo, na maadamu Allah amekupatia uwezo juu ya mtu, usifanye unavyotaka, kwa sababu unamshinda kwa nguvu, mke wangu nitampiga. Allah ana uwezo juu yako kuliko wewe ulipokuwa na uwezo juu ya mke wako unavyompiga. Mwalimu, umepewa amana mtoto, kuna kutia adabu na kuna kutoa adhabu. Wewe hutii adabu, unatoa adhabu. Allah ana uwezo juu yako kuliko vile wewe ulivyokuwa na uwezo juu ya mwanafunzi wako. Na mifano ni mingi, kwa sababu wewe ndo una mali ukaona una uwezo, Allah ana uwezo juu yako. Una cheo ukaona una uwezo, Allah ana uwezo zaidi juu yako. Hasa tofauti na wanadamu. Mwanadamu akiwa na uwezo atafanya mambo kutumia uwezo wake bila hikma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza, na uwezo wake akiwa ni mwenye kufanya jambo hashindwi. Ni jambo moja tu, kun fayakun, liwe na likawa. Na juu yake Allah ana uwezo huu wote, akifanya Aweza kufanya atakavyo, lakini kuna mambo amejikataza. Katika mambo Mwenyezi Mungu amejikataza, Allah asema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi na uwezo wa kufanya dhulma, na uwezo wa kuwatia ndani ya adhabu bila sababu, na uwezo ni wafanye lolote ninachotaka, lakini mimi nimejiharamishia dhulma, siwezi kumkosea mtu wala kumfanyia dhulma mja wangu. Amejiharamishia kwa sababu yeye ni Al-Hakim Al-Qadir, lakini uwezo wake imeenda kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hikma yake. Ayuha almu'minun, maana alqadir huwa alladhi lahu alqudratu almutlaqa. Alqadir ni yule ambaye anayekuwa na uwezo bila kipimo. Hakuna kitu kinakuwa na kipimo mbele Mwenyezi Mungu, bali lolote analotaka kulifanya, idha arada shay'an qala lahu kun fayakun. Almuqtadir maanake ni bado ni yule aliyekuwa na uwezo, lakini huwa almutamakkinu min kulli shay'in biihatatihi tamma wa quwwatun baligha, ni yule aliyekuwa na uwezo na aliyekuwa na nguvu juu ya kila jambo. Almuqtadir huwa tamu alqudra alladhi la yamtani'u alayhi shay. Almuqtadir ni yule aliyekuwa na uwezo ambaye hakuna mtu anaweza kumkabili, kumzuia, jalla jalaluhu. Amma alqadir huwa almuslih lilkhalaiq ala wajhi la yaqdiru alayhi ahadan illa hu. Ama inapokuja alqadir ni yule ambaye aliyeumba viumbe vyake kisha akawa ni mwenye kuwapangia mambo yao vizuri kwa kadari yake. Ndio maana tunayo katika imani antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Alqadir ni yule aliyepanga. Ndugu Mslamu, unapoangalia ulimwengu huu na unapoangalia maisha yetu kwa jumla, Allah subhanahu wa ta'ala yotukumbusha katika Qur'ani uwezo wake kwamba yeye ndio Al-Qadir. Nitawatajia mifano mitano kwa haraka katika Qur'ani au mifano misita. Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba yeye ni mweza. Katika uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyotutajia katika Qur'ani ni kwamba anaweza kuwabadilishia hukumu. Kivipi? Leo naweza kuambia hii ya halali, kesho nikawaambia hii ni haramu, kwa hikma niliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyekuwa na haki ya kipekee ya kusema hii yafaa na hii haifai. Hakuna mwingine. Allah jalla jalaluhu peke yake ndiyo aliyekuwa na uwezo wa kusema kwamba hii ni halali na hii ni haramu. Na Mwenyezi Mungu kuonesha uwezo wake atuambie ya kwamba jambo ambalo niliwaruhusu jana leo naweza kuwakataza, na jambo ambalo niliwakataza jana leo naweza kuwaruhusu. Lakini pana swali, Mwenyezi Mungu hufanya hivi hivi? La, hufanya kwa hikma. Mfano, watu walikuwa wakinywa pombe wakiwa Makka. Kulikuwa na mambo ya muhimu zaidi, watu waache kuabudu masanamu, watu waache kufanya ushirikina, watu waache kuwaua wasichana. Mtu amepata mtoto wa kike amuua. Kwa nini? Kwa sababu nataka mwanamume, mimi nataka dume. Sasa haya yote yametokezea katika zama za Makka, japokuwa watu walikuwa wakinywa pombe na masahaba walikuwa wakinywa pombe. Allah hakuangalia hiyo, kwa sababu hikma ni kwamba hapa wacha tuwaongoze waache kuabudu masanamu, mengine yatakuja baadaye. Walipoenda Madina wakawa wanakunywa pombe bado, lakini wakaambiwa munywe hiyo pombe, mnapokunywa basi musinywe wakati wa swala. Sasa ikawa masahaba wakinywa pombe wanakunywa baada salati alfajr, kwa sababu kuna muda mrefu baina fajr na dhuhur, au baada salati alisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia la taqrabu salata wa antum sukara, msijikaribie swala kama nyinyi mko katika hali ya ulevi. Mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha mwisho, akawa ni mwenye kutukataza pombe. Fahal antum muntahun, je, mutaachana nayo? Masahaba siku hiyo Madina, katika barabara za Madina pombe ilikuwa imemwaga, utafikiri ni mto, you think it's a river, kwa sababu imekuja hukumu. Talha Asema Anas ibn Malik, nilikuwa nawatilia wazee, kwa sababu Anas alikuwa kijana mdogo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nilikuwa na ammi yangu Abu Talha na wengine nawatilia pombe, ikawa tumepata maneno watu wanakuwa wenye kusema khamr, aya imeshuka katika Suratul Maida, hakuna tena kunywa pombe, hakuna tena kunywa pombe, ni haramu. Saa hiyo hiyo watu wakamwaga hiyo pombe. Baadhi ya masahaba walikuwa na pombe katika midomo yao wakatema. Wengine wakafika hali ya kwamba siwezi kulala mimi kama kuna pombe ndani ya tumbo yangu na imeharamishwa. Wakaanza kujitia vidole kutapika ili pombe isibakie katika matumbo yao. Mwenyezi Mungu hikma yake ni kwamba ameonelea pombe itakatazwa katika Madina, japokuwa ilikuwa inaruhusiwa kabla hapo. Allah asema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ni mweza, na katika hukumu yake na katika uwezo wake aweza kukubadilishia hukumu, na hii ni haki ya Allah peke yake jalla jalalu. Saa zingine Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba yeye ni mweza kwa kutueleza juu ya viumbe vyake namna walivyokuwa wakubwa kwa wadogo, namna wanavyokuwa ni katika hali tofauti na sura tofauti na rangi tofauti, na namna idadi yao ilivyokuwa nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala atuonesha kwamba yeye ni mweza, atukumbusha asema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu saba na mfano wake akaumba mbingu ardhi, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndo mwenye kushukisha wahi baina mbingu na ardhi, lita'lamu, mujue ya kwamba anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo, wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, katika suratu Talaq. Ama katika suratu Nur Mwenyezi Mungu atueleza Allahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba'a yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu asema katika uwezo wangu ni kwamba nimewaumba katika hali tofauti na nimewaumba nyote kutokana na maji. The same source, you all created from water. Lakini namna nilivyo design muko katika hali tofauti katika viumbe vyenu. Wengine hutembea kwa tumbo zao, mfano nyoka hutembea kwa tumbo yake. Alafu asema Mwenyezi Mungu, wa minhum man yamshi ala rijlaini, na wengine hutembea kwa miguu miwili kama vile mimi na wewe. Wa minhum man yamshi ala arba, na katika viumbe vangu wengine nimewaumba wanatembea kwa miguu minne kama ilivyokuwa hali ya mbuzi na kondoo na ngamia. Allah asema yakhluqu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu huumba atakavyo. The way he feels, that's how he created bil hikma. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Kwa hivyo kama kuna mtu ameumbwa mwanadamu ameumbwa na mguu mmoja ama ni kilema, asione kwamba Allah ameshindwa kumuumba. Allah yuweza, lakini yeye ndo alivyoamua kwa hikma anayojua yeye. Allah subhanahu wa ta'ala atuonesha ya kwamba katika Qur'ani pia katika Sunna ya kwamba ni mweza, na mahali utakapokwenda ukijaribu kujificha, Mwenyezi Mungu hashindwi kukutoa pale ulipotoka. Allah subhanahu wa ta'ala sema aina takunu ya'ti bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nyinyi muona kwamba siwezi kuwafufua, nitawafufua popote mtakapokuwa, nitawatoa muje. Inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu atufundisha katika aya hii na kutukumbusha kwamba huwezi kujipeleka mahali ukajificha ukafanya dhambi uone Mwenyezi Mungu hakuoni, ama huwezi kuona kwamba utanikimbia siku ya Kiyama. Mahali utakapokuwa, I will bring you back. Na labda nichukue fursa hii kuwatajia kisa au hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam alitueleza juu ya mtu ambaye alikuwa kabla yetu katika umma sabiqa.
Qala asrafa rajulun ala nafsi, kulikuwa na mtu ambaye aliyefanya madhambi kupita mipaka. Hakuna dhambi ambayo waweza kufikiria labda hajafanya. Asrafa rajulun ala nafsi falamma hadarahu almaut awsa banihi, huyu mtu alifanya madhambi mingi sana. Mauti ilipomfikia aliamua kujaribu kumkimbia Mwenyezi Mungu. Alipojiwa na mauti, falamma hadarahu almaut awsa banihi, aliita watoto wake akawapatia wasia, akawaambia mimi nafa, idha ana mittu, na pindi nitakapokufa, faahriquni thumma ashaquni thumma dharuni fi rihi fi albahr. Asema mimi nikishakufa msinizike, nitieni mahali munichome, faahriquni, kumaanisha nyama yakishachomeka mifupa yakibakia. Qala thumma ashaquni, kisha munisagesage mifupa yangu yote yakuwe kama ni poda budhr. Thumma dharuni fil rihi fil bahr, kisha muende baharini mahali kuna upepo, mwageni mwageni mifupa yangu. Akawa huyu mja fa wallahi, akisema akaambia watoto wangu lazima mufanye hivyo. Fa wallahi la in qadira alayya rabbi la yu'adhibanni adhaban ma adhabahu ahada, wallahi Mwenyezi Mungu akiniweza, akiweza kunirudisha na akinipata, ile adhabu Mwenyezi Mungu atakayonipatia, ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu atakayonipatia kwa makosa niliyofanya, hakuna mtu atapewa adhabu hiyo. Qala fafa'alu bihi dhalik, wakafanya hivyo. Faqala lilard, Allah akaamrisha ardhi, addi ma akhadhti, ardhi ikaambiwa toa ulichoichukua na iletwe pamoja. Mara yule mja akasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, fa idha huwa qaim, faqala lahu, Mwenyezi Mungu akamwambia, ma hamalaka ala ma sanat, mja wangu, nini kilichokufanya upeleke mpaka utake kuchomwa, kusagaswaga, kutupwa? Ni nini kilichokufanya ufanye hivi, uamuzi kama huu? Faqala khashyataka au makhafatak, ya Rab, kukuogopa wewe, kwa sababu najua nimekukosea vipi na najua adhabu yako ilivyokuwa kali. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, nimekusamehe, ingia janna. Faghafara lahu bidhalika, kwa sababu ya hofu na khashya Allah akamsamehe. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala katika uwezo wake, pahali popote ulipo Mwenyezi Mungu atakutoa. Mwenyezi Mungu atuonesha ya kwamba katika uwezo wake aweza kutunusuru hata kama idadi yetu ni kidogo, hata kama uwezo wetu ni mdogo. Qala wa min madahiri qudrati alqadiri subhanahu qudratuhu ala nasri awliyaihi raghma dha'fihim wa qillati adadihim wa uddatihim. Allah ana uwezo wa kunusuru waja wake hata kama wao hawana uwezo, uwezo wao ni mdogo, idadi yao numbers they are few. Allah asema anaweza kuwanusuru. Allah asema udhina lilladhina yuqatalu biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kama Mwenyezi Mungu alivyowanusuru waja wake katika vita vya Badr, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu waliokuwa Gaza na popote watakapokuwa Waislamu. Katika uwezo wake Mwenyezi Mungu atupatia picha katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema kutuonesha uwezo wake juu ya madhalimu, namna anavyoweza kuangamiza mara moja. Allah asema awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira. Allah asema nyinyi hamujaangalia na kuzunguka katika ulimwengu na ardhi hii mukaona namna nilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu, wakanu ashadda minhum quwwa, na wanakuwa ni wenye nguvu kuwashinda. Ukienda Madaini Saleh, namna watu walivyokuwa wakichonga majabali na namna walivyokuwa wakubwa na sisi, wao watushinda nguvu.
Allah asema niliweza kuangamiza wao wakubwa wenu, sishindi kuangamiza nyinyi. Allah asema walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur kadhabu biayatina kulliha faakhadhnahum akhdha azizin muqtadir. Kadhalika watu wa Firaun na watu wake walipomkadhibisha Mwenyezi Mungu, Allah akiwa peke yake aliweza kuangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuonesha uwezo wake katika Qur'ani sura ya 6 ambayo nitakawapatia. Atuonesha namna Mwenyezi Mungu anavyokuwa na uwezo wa kubadilisha ardhi. Sehemu ilikuwa ni ukame, kulikuwa na kiangazi, hakuna mvua, joto, ardhi imekauka, lakini kwa amri yake moja aamrisha mvua kushuka, na ile ardhi namna itakavyobadilika na neema itakavyodhihiri, watu watashindwa kuamini hapa ndo kulikuwa na ukame vile ilivyokuwa. Allah asema ni mimi ndo nimefanya kazi hiyo. Allah asema hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan au nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Sasa maadamu Mwenyezi Mungu ametuonesha kudra yake, ulama wanasema unapoomba dua kumbuka uwezo wa Mwenyezi Mungu, usiwe na shaka na uwezo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimuomba Allah jambo, alikuwa akisema ya Rabbi, najua waweza. Kama ilivyokuwa akiwa ni mwenye kuwafundisha masahaba dua ulistikhara, mtu kutaka kufanya uamuzi, hili jambo nifanye nisifanye, sijui mwisho wake itakuwa vipi, hii biashara ni invest nisi invest, huyu binti ama huyu kijana posa imekuja na ama nipeleke posa, nipeleke nisipeleke, nikubali posa nisikubali. Sasa mambo ambayo hujui, Allah sema, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema muombe Allah na muombe kwa uwezo wake. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'ataini min ghairi al-fariidha, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kutaka jambo aswali raka mbili, salatu al-istikhara, thumma liyaqul, aseme Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik, ewe Mola nakuomba kwa ilmu uliyokuwa nayo na kwa uwezo uliokuwa nayo, wa as'aluka min fadlika alazim, na nakuomba kwa fadla zako zilizokuwa nyingi na zilizokuwa kubwa, fa innaka taqdir wala aqdir, najua wewe ni mweza na una uwezo, na mimi najua sina uwezo, ni dhaifu. Bimaana unapotaka jambo wataka Mwenyezi Mungu akupe mwelekeo, waswali salati al-istikhara, ukionesha udhaifu wako, unyonge wako, na ukiwa chini ya Mwenyezi Mungu ukisema ya Rabbi, mimi ni dhaifu, lakini najua wewe ni mweza. Fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta allamul ghuyub. Bali Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimwomba Allah msamaha, alikuwa akimkumbusha, alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu nisamehe, na najua kwamba waweza kunisamehe. Kama ilivyokuja katika dua al-mashhur iliyokuja hadithi fi Sahih al-Bukhari, hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu annahu kana sallallahu alayhi wasallam yad'u bihadha ad-du'a. Ar-Rasul alikuwa akiomba dua hii akisema, Rabbi ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wama anta a'lamu bihi minni Allahumma ighfir li khataayaya wa 'amdi wa jahli wa hazli wa kullu dhalika 'indi Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amuomba Allah msamaha, namwambia Mola wangu nisamehe madhambi niliyofanya kusudi au siko kusudi, wa israfi fi amri, na mimi kuvuka mipaka katika kukukosea, wama anta alamu bihi minni, na wewe wajua nimekukosea kiasi gani. Allahumma ighfir li khataayaya, ewe Mola nisamehe makosa yangu, wa amdi, na yale niliyofanya kusudi, wa jahli, na yale niliyofanya kwa ujinga, wa hazli, na yale niliyofanya kwa mzaha, wa kullu dhalika indi, na yote nimekukosea kwa kila njia.
Allahumma ighfirli, e Mola wangu nisamehe, ma qaddamtu, yale ambayo nilishayafanya, wama akhartu, na yale ambayo nitakuja kuyafanya kwa sababu najua mimi ni mwanadamu, wama asrartu, na yale niliyofanya madhambi kwa siri, hakuna mtu yaniona nilipokuwa peke yangu, wama a'lantu, na yale niliyofanya mbele ya watu kama kusengenya. Anta almuqaddim, wewe ndo mwenye kutanguliza, wa anta almuakhir, na wewe ndo mwenye kuakhirisha, wa anta ala kulli shay'in qadir, ewe Allah wewe ni mweza wa kila jambo. Sasa ulama wanasema unapomwomba Allah, na tuko katika kumi ya mwisho, na Allah ni mweza alqadir, wakati unapomwomba Mwenyezi Mungu khairi ya dunia na akhira, weka katika akili yako ya kwamba Allahu qadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo na ni mweza wa kila kitu, innahu ala kulli shay'in qadir. Lakini wakati unapoomba dua na unashaka Allah yuweza kunifanyia hawezi kunifanyia, hapo utakuwa umejitia katika matata. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi mko na yaqini ya kwamba Allah atapokea dua hiyo. Wa'lamu, jueni ya kwamba anna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu, la yaqbalu du'a min qalbin ghafil, Mwenyezi Mungu hapokei dua kutoka mtu moyo wake imeghafilika, yuko mbali na Mwenyezi Mungu, anashaka Mwenyezi Mungu aweza haezi. Allahu qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika mambo ambayo tukumbushwa tumtaje Mwenyezi Mungu ni kwamba tunapoleta dhikri ya Allah tukumbuke kama ni mweza. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qala idha asbah, anayesema pindi inapopambaukiwa asubuhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, akasema mara 100, kana lahu adlu raqabati min waladi Ismail wa kutiba lahu 10 hasanat wa khutta anhu 10 sayiat wa rufi'a lahu 10 darajat wa kana fi hirzin min ash-shaytani hatta yumsi. Unapomtaja Mwenyezi Mungu kwamba ni yeye peke yake anastahiki kuabudiwa na kwamba yeye ni mweza wa kila jambo, ukarudia dhikri hii mara 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wapata thawabu tano. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu akuandikia thawabu ya mtu uliyemwachilia huru, kama vile Abubakar radhiallahu anhu alivyomnunua Bilal akamwambia you are free. Thawabu kama hiyo Mwenyezi Mungu akuandikia. La kwanza. La pili, kutiba lahu 10 hasanat, waandikiwa thawabu 10. La tatu, khutta anhu 10 sayiat, na wafutiwa dhambi 10. La nne, warufia lahu 10 darajat, Allah kunyanyua daraja 10, utakuwa na 10 more steps levels katika janna unaposema mara 100. Na la mwisho, wakana fi hirzin min ash-shaytan, siku hiyo unalindwa kutokana na shetani. Una wasiwasi, una dhiki, shetani ya kusumbua. Taja uwezo wa Mwenyezi Mungu akiwa ni mwenyewe peke yake anastahiki kuabudiwa na ni mweza, mara 100 Allah hakupa zawadi siku hiyo, shetani hakukaribii. Ayuha almu'min, tujue ya kwamba tunapokuwa ni mwenye kukumbuka uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika natija inayopatikana kando na dua na kando ya dhikri, kadhalika unakuwa ni mwenye kuridhia amri ya Mwenyezi Mungu na kadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote yanayofanyika hufanyika kwa sababu Allah ndo mweza na yeye ndo amefanya kila kitu. Waridhia vile Allah alivyokupangia. Kuna mengi katika maisha yako yanayokupata na tayari wamlaumu mtu fulani ndo sababu, fulani ndo sababu. Kweli ni sababu, lakini yote inarudia ni vile Allah alivyofanya nini, alivyopanga. Sasa wewe ukipatikana na mitihani ukasema hivi ndo Allah alivyopanga, alhamdulillah. Ama kwa kutuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ndo mweza, Allah asema qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Na msiba inapokupata, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akutukumbusha, kumbukeni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Mu'min aliyekuwa na imani zaidi yuwapendwa na Allah zaidi kuliko mu'min aliyekuwa na imani dhaifu. Wa fi kullin khair, japokuwa waumini wote madhaifu na waliokuwa na imani ya nguvu wote wana khairi, lakini Allah yuwampenda aliyekuwa na imani iliyokuwa zaidi. Tumomba Allah tupatie imani iliyokamilika. Allahumma inna nasaluka imanan kamila. Kisha Rasul asema ihris ala ma yanfa'ak, wewe shikamana na mambo ambayo yanayokufaa. Mambo hayakufai katika dini yako, katika dunia yako, akhira yako, don't waste time. Ihris ala ma yanfa'ak wasta'in billah, na muombe Allah akusaidie katika mambo yako. Wala ta'jaz, na usiseme mimi siwezi kufanya. Yale waweza kufanya fanya, ambayo huwezi kufanya achana naye. Wala ta'jaz wa in asabaka shay, wewe baada ya kufanya bidii na kumuomba Mwenyezi Mungu na ukawa ni mwenye kutoa juhudi yako, mambo yasipoenda vile unavyotaka, wa in asabaka shay, ukipatikana na jambo, fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, mimi leo ningefanya hivi results ingekuwa tofauti. Ar-Rasul atufundisha mambo yaliyopita yashapita. Umemwomba Mwenyezi Mungu, umefanya bidii, umechukua hatua zote, mambo hayajaenda vile unavyotaka, usianze kusema I wish ningefanya hivi. Ar-Rasul asema usiseme hivyo. You've done your part. Watakana useme nini? Mambo yasipoenda vile unavyotaka, qul qaddara Allah wa ma shaa fa'al. Qaddara Allah, ndio uwezo wa Allah, ndio alivyopangilia, na Allah hufanya anachotaka. Unapokumbuka uwezo wa Mwenyezi Mungu, huwi ni mwenye kukasirika mambo yasipoenda vile unavyotaka. Wajua ya kwamba ni mipango ya Allah, I've done my part, the rest ni kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameona kwamba hili jambo isiende vile ninavyotaka mimi. Nilienda interview, kazi sikupata, nimefanya bidii nikajibu maswali vizuri, nilipeleka posa nikakataliwa, nilifanya bidii nikaomba dua, nikaswali istikhara, nimeingia biashara hii nikaswali istikhara, sikupata, hasara imeingia. Warudi katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, wasema qaddara Allah, ewe Allah, ni vile ulivyopanga na mimi naridhia. Lakini hii utasema ikiwa katika moyo wako wajua ya kwamba Allah ni mweza na ni yeye ndio mwenye kupanga kila kitu. Ayuha almu'min, kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu, natija ya tano au natija ya nne, inakupatia nguvu, hubabaishwi na mtu yoyote. Aliyekuwa na mali kukushinda, anayekujaribu kukudhulumu na kukudidimisha, wajua kwamba Allah yuamshinda, Allah ni mweza. Aliyekuwa na mali hakubabaishi, aliyekuwa na cheo hakubabaishi, aliyekuwa na wafuasi wengi hakubabaishi, aliyekuwa na nguvu kukushinda hakubabaishi, kwa sababu wajua Allahu aqdaru minhu, Mwenyezi Mungu ana uwezo kumshinda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia, amfundisha sahabi mdogo uwezo wa Allah. Lau ijtamaat, lau wangekusanyika watu watake kukudhuru, ala an yadhurruk, watake kukudhuru, hawawezi kukudhuru illa labda Mwenyezi Mungu atake, kwa sababu Allah is in control na yeye ndo mwenye kupangilia mambo. Na watu wote wakikuja ala an yanfa'uk, ummatu Muhammad, watu wote wasema leo tuje tumfae huyu, tumsaidie mambo yake yawe sawa, na Allah hajataka, hawezi kukufaa isipokuwa yale ambayo Allah amekadiria na alikuandikia. Hasa mtu anapokuwa ni mwenye kumfahamu Allah kwa jina Al-Qadir, kwa jina Al-Qadir, Kwa jina Al-Muqtadir. Unapomtolea mtoto wako jina Abdul Qadir, mja wa Al-Qadir aliyekuwa na uwezo, tena uwezo usiokuwa na mipaka, tena mwenye kufanya kila anachotaka, tena anapofanya anachotaka afanya kwa hikma, hafanyi kwa sababu amejisikia kufanya, afanya kwa mpangilio. Al-Qadir unapokumbuka, unapoomba dua, roho yako inalainika na watokwa na machozi, kwa sababu wajua hili ninalomuomba Mwenyezi Mungu yuweza kunifanyia. Lakini unaposahau kwamba Allah ni Al-Qadir, utaishi maisha ya dhiki. Mambo yasipoenda vile unavyotaka, wasema fulani ndo sababu, fulani ndo sababu, ukasahau aliyepanga haya ni Allah. Utaishi maisha ya dhiki na utakuwa ni wenye kuchukia watu. Lakini wewe jua kwamba Allah ndo amepanga. Umejaribu kupata kheri kutoka mtu, haikuwa, ye hajakataa, ni Allah ndo amekataa, ye ni sababu tu. Lakini pindi tunapokuwa ni wenye kusahau kwamba ni Allah ndo Al-Qadir, dua tunaomba hatuombi kwa yakini. Haja mitihani inayotupata tunasahau ya kwamba Allah ndo mwenye kupanga na Allah ndo mweza. Viumbe wanakubabaisha, mtu akwambia mimi nitakukatia pesa, mshahara sikupatii, wajua yeye ni sababu tu, lakini riziki yatoka kutoka nani? Ar-Razzaq Al-Qadir. Ukiwa na imani hii, maisha yako yatabadilika, dua yako yatakubalika, mitihani yanayokupata yanakuwa ni hafifu, kwa sababu wajua ni qadar Allah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tumjue yeye ni nani, na leo tumemjua Allah ni Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.